Mwandishi wetu Collins Shitiabai ambaye anatupasha mengi kutoka kaunti ya Trans Nzoia kuhusu watu ambao wanadai kwamba wamedhulumiwa na maofisa wa polisi wakati ule wa kutekelezwa kwa amri hii ya kutotoka nje wakati wa usiku. Collins, ni yapi malalamiko ya baadhi ya wakazi wa Trans Nzoia?
Harakati hao wanasema hadi kufikia sasa zaidi ya watu watano wameweza kudhulumiwa na polisi, huku wakiitaka idara ya polisi ya IPOA kuweza kujitokeza na kuwachukulia hatua wale maafisa wa usalama ambao wanakiuka haki za kibinadamu wakati huu ambapo taifa linapambana na janga la korona katika eneo hili, na kuwataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia kuheshimu uamuzi wa amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi.
Kutumia nafasi hii ya curfew kuweza kuwadhulumu wananchi wakati ambapo watu wanakimbizana na janga la corona. Janga la corona ni sisi wote tuwe na joint effort kati ya polisi na wananchi ili kwamba watumie social approach kupambana na janga hili la magonjwa ya corona. Lakini ikiwa kwamba watatumia force nyingi na kutumia nguvu nyingi kuwadhulumu wananchi, wananchi wataanza kuokopa na hawataona kwamba ni corona, wataona kwamba ni vita ama ni chuki kati ya polisi na wananchi ambao wamedhulumiwa.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia Ali Gitonga amesema kwamba hakuna yeyote ambaye ameripoti katika kituo cha polisi kwamba amedhulumiwa, na anaongeza kwamba siku ya Ijumaa ambapo amri hiyo ilianza kutekelezwa waliwanasa watu watano na kuwaachilia huru baada ya kuwapatia onyo wasiweze kurejelea makosa ya kutembea nje kwa wakati ambao hawatakani kutembea nje. Na amewataka pia wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao watadhulumiwa na polisi wahakikishe kwamba wanaripoti katika kituo cha polisi, ndiposa wale maafisa ambao wanawadhulumu pia waweze kuchukuliwa hatua. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.